Bwana Tono TV Online, kipindi hewani ni Our Celebrities. Leo tupo na celebrities mmoja hapa ambaye tunapiga naye story mbili tatu. Kikubwa tu usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Tono TV Online. E bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Kwa majina unatambulika kama celebrities wa design gani?
Ah, bwana GISBOY hapa, mtu mbaya sana, jana kuja kusini watu wanaelewa.
Okay, GISBOY ni celebrities wa Nyanda za Juu Kusini. GISBOY, umefanya mpaka sasa audio ngapi katika kazi zako au umefanya project ngapi?
Ah, kifupi nimefanya audio nyingi sana nyingi sana, lakini kwa kazi ambazo zinafahamika nadhani kama nne hivi kama sio tatu.
Nne ama sio tatu.
Yeah.
Bwana, ngoma yako ya mwisho iliyotoka ilikuwa inaitwaje na mapokezi yamekuwaje?
Ah, bwana ngoma yangu ya mwisho kwa ndo basi na mapokezi yamekuwa makubwa sana, nadhani wengi wameona. Nimeachia audio, sijafanya video pia. Au sio? Lakini nipo kwenye harakati ya mpango mingi sana kwa sababu mpaka sasa hivi nataka niachie ngoma nyingine.
Okay, katika hizo kazi zako zote nne, je, umeweza kupata management au bado unajisimamia wewe kama wewe?
Ah, katika hizo kazi zangu bado nasema mimi kama mimi kwa sababu gani? Ah, mimi pia ni mpambanaji kitu cha kwanza, au sio? Kwa hiyo ninapohitaji nipate management, pia nipate management ambayo ipo safi, ambayo ina mipango, ina future, kwa sababu kuna watu wanakuja, au sio? Bwana, naomba tusimamie kazi zako, lakini mimi pia natakiwa nichuje. Je, huyu mtu anataka asimamie kazi zangu? Plan nyingine ambazo anaweza kanipatia kanishawishi. Kwa sababu mwisho wa siku sio niwe kwenye sehemu afu nifunge afu mwisho wa siku nipishane sehemu ambayo inaweza kuwa kubwa zaidi kwangu. Kwa hiyo mimi pia nachuja vitu vyangu, naangalia sehemu ambayo nahisi itakuwa sahihi, kwa sababu na feature nyingi sana bro. Kwa sababu ukizingatia mimi nashinda studio muda mwingi, nafanya ngoma nyingi na ngoma nyingi sana. Kwa hiyo sitaki nipate management ambayo itakuwa bora management. Natakiwa nipate management ambayo inakuwa ipo serious katika uwekezaji juu yangu mimi.
Ah, okay, tukiachana na masuala yako ya muziki sasa, GISBOY, sehemu nyingine ambayo umejiwekeza ni sehemu ipi?
Yeah. Mimi mwanaharakati pia ni mpiga business, au sio? Kwa hiyo niko hivyo tu, mimi mwanaharakati na business.
Ah, okay. Naona wasanii wengi ambao ni wakubwa au tuseme hivyo ni wana studio zao. Je, kwa nyie hapa wasanii wa Nyanda za Juu Kusini mnamiliki studio zenu au ndo mpaka mnawafuata maproducer mnawalipa au ndo mnalialia tuseme?
Tuko tofauti sana kwa sababu kwenye unapozungumzia issue ya studio ni issue ya kitofauti sana, au sio? Kwa sababu tushazoea wasanii wenye title ndio wanamiliki studio. Lakini mwisho wa siku kama mimi kuna studio ambayo iko chini yangu, State Sound Beats, wengi wanafahamu, na ndo ngoma zangu nafanya pale ngoma zangu zote. Kwa hiyo ni utofauti pia kwa sababu watu washazoea mtu unawekeza kwenye hela ukipata ndio ufanye studio. Hapana, kuna wakati mwingine inatakiwa mtu relax, ufanye muziki wa kurelax, ufanye muziki mkubwa, au sio? Utulize akili. Kwa sababu kuna zile unakwenda studio kwa mtu anakuambia ah, sasa nina kipindi na mtu fulani au sasa nina wakati fulani, alafu muziki unajua ni vibe. Mwisho wa siku unakuwa na vibe alafu unafanya kitu ambacho unakifeel kwa muda huo.
Ah, okay, tuzungumzie ngoma yako ambayo ulifanya na Stev RNB. Hatukuona kama imetembea kama Steve mwenyewe akifanya yeye kama yeye. Je, yeye hakukupa support yoyote pale au mlifanya bora mradi ngoma?
Unajua mipango ya ngoma inakuwa kuna vitu vingi sana. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza kufanya collab, ila pia collab huwa inakuwa na mambo mengi. Ina depend na mtu ambaye unafanya naye collab, kitu cha kwanza. Alafu pia ile ngoma sikuwa na mpango niachie kwa wakati ule pale. Na mpaka sasa ile ngoma bado na mpango nayo mkubwa sana kwa sababu kwa kila yeyote anayejua ile ngoma nadhani wanajua uwezo wake ile ngoma, ubora wake. Mimi nilifanya nicheza kwenye part yangu, Stev RNB alifanya kwa moyo wake wote. Kwa hiyo nadhani ile ngoma bado haijapambaniwa sana kwa sababu kipindi ambacho imeachiwa tulifanya vile ili pia kusogeza jina, au sio? Kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi sana za kuachia. Lakini nikaona anyway hii ngoma sasa ni subiri niandalie mipango, kwa nini? Naachia. Tutakuja kufanya video nitaipambania juu kwa juu.
Ah, okay.
Yeah.
Tuzungumzie na pia masuala ya hustling zenu. Mnaamini wasanii wengi kwamba mkifika Dar ndo mnaweza mkatoboa? Maana mkiwa hapa hapa kusini huko mnaona kama hamwezi kutoboa. Hiyo wewe kwako unalichukuliaje?
Unajua kwenye issue ya biashara, sanaa, kila mmoja ana principles zake ambazo anazitumia katika mind yake, au sio? Hiyo issue ni wengi wanaiamini sana hiyo issue, lakini kwa asilimia fulani naweza kaipa asilimia 50 kwa 50, au sio? Kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua muziki unahitaji gharama, muziki wa sasa hivi unahitaji gharama kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa biashara, kitu cha kwanza. Kwa hiyo unahitaji pia kuwekeza sana. Dar es Salaam watu wanakimbilia kule kwa sababu ya ukubwa wa connection. Ushaelewa? Ukubwa wa connection. Kwa hiyo unaweza kuwa upo mkoani pia ukaandaa mipango yako vizuri, uka arrange connection zako, Ukafanya kazi na zikaenda. Kuna wasanii tunaona wanaenda, au sio? Kwa hiyo kwenye kuamini sana hivyo nimetoka sana hapo, sipo sana kwenye huko kwenye kuamini hivyo kwamba dance ndio kila kitu, lakini naamini kule kuna connection kubwa sana. Kwa hiyo tunafanya sisi huko, lakini mwisho wa siku connection zinatusaidia
Okay. Bwana, swali la mwisho labda mfano leo inakuja Wasafi Festival Iringa, si ndio?
wote wao. Yeah.
Wasanii wengi mpaka upate chance ya kupanda jukwani pale uwe na connection kubwa. Sasa nyie kama nyie mnawashauri nini labda matamasha ya labda Wasafi, Fiesta, Vocal Festival na mengine? Wafanye mbinu gani ili hata wasanii wa nyumbani na wenyewe waweze kupata hela?
Nadhani kitu kubwa kwa sasa ni kuangalia uwezo wa msanii, kuangalia akafanya kitu gani, au sio? Tusiangalie zile connection sana, zile connection sio za msingi. Mwisho wa siku tuangalie kazi, au sio? Utakapoangalia uwezo wangu utaona bana nafaa, utaniweka. Nitakapoonekana pale mtu mwingine ataniona pia. Utazidi kuni brand mimi hapa.
Okay, kwa kumalizia labda unawaambia neno gani la mwisho kwa mashabiki ili waweze kujua GISBOY ni msanii wa design ipi?
Bwana, kitu cha kwanza naitwa GISBOY. Mzee wa Adoado, mzee wa Paris hapo, mzee wa dawa, au sio? Mzee wa Ndobasi, au sio? Naweza kuambia ndugu zangu ambao wananisupport wapo nyuma yangu, shabiki zangu nawapenda sana, kitu cha kwanza. Alafu kitu kingine, naamini nimeanza safari, sitawaangusha na sitaki niwaangushe kabisa, au sio? Love ambayo napata sasa ni love kubwa sana kutoka kwa wanangu, show kubwa sana. Nadhani hivi karibuni kitu cha kwanza naachia ngoma na video. Kwa ndugu zangu ambao wananisupport, shabiki zangu, tukae attention na vitu vikubwa sana vya kuwaachieni. Pia msiache kupita kwenye akaunti zangu za YouTube. Subscribe GISBOY, GIS Boy, subscribe. Utachokiona pale like, comment, pia share, au sio? Sicho pia Instagram GISBOY. Sehemu yote ile mtandaoni pia unaweza kunipata.
Okay, tunakushukuru sana bwana kwa muda wako ambao umeweza kufika hapa na tumeweza kufanya interview hii.
Thanks.
Bwana, nawashukuru sana kwa kutazama Tono TV Online. Kikubwa tu usahau kusubscribe pale chini kwenye alama nyekundu, utakuwa umetisha mno.